Sikutarajia na ambao nyumbani kisharudi hawatarajii kwa sababu wanaoshaona ametumikia mwezi mmoja tu amerudi, alafu kuna wengine tu wanakuwa bado siku mbili tu lakini hawajarudi. Nilichokuwa nakiomba sasa hivi tumeachiwa uhuru. Tulivyoachiwa uhuru, kwa hiyo ninachokiomba sasa hivi si wengine tunavyoondoka hatuna makazi, kwa sababu tulikuwa na kazi zetu za bodaboda tumenyang'anywa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtuwezeshe tufanye kazi ya wengine, tuna kazi zetu za bodaboda, wengine kuna kazi zao tu zingine hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwezeshwa kidogo ili tuendelee, tusipate kishawishi cha kurudi huku tena, kwa sababu tukienda huko mtaani itaonekana kwamba tunaenda kwanza moja. Kwa hiyo kuna vishawishi ambavyo tutavikuta kama wengine tumejifunza huko.
Hilo linawezekana. Rudi kajipange nyumbani vizuri. Rudi kwanza nyumbani, kajipange vizuri. Utakuta kuna viongozi wako wa mtaa, kuna wa kijiji, kuna kitongoji, kuna nini. Utaratibu upo. Kama ni msaada, utaona namna ya kumfikia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tutaliangalia hilo. Kama kuna kanafasi kidogo, labda kuna kafungu fulani na nini, tutaangalia. Lakini baada ya kujenga hoja yako, jenga hoja yako na viongozi wako wa serikali ya mtaa ama kitongoji. Kwa hivyo bana, nimeachiwa, niko hivi na hivi na hivi, lakini sina mbele wala nyuma, naweza nikasaidiwa. Kwa hiyo bado changamoto yako au hoja yako inaweza ikafika kwa uongozi wa mkoa. Kwa hiyo basi nenda nyumbani, katulie kwanza kwa ndugu zako, lakini fuata sasa taratibu kwenye serikali yako ya kijiji ya mtaa. Mwisho wa siku litamfikia mkuu wa mkoa, linazungumzika na misaada iko mingi, mtaji hata 50,000 unakutosha, hata 100,000 ngapi ngapi.
Asante.
Kwa hiyo wewe kajipanga tu vizuri, jenga hoja yako vizuri na viongozi wako pale, lakini mwisho wa siku litafika kwa mkuu wa mkoa.
Asante sana.
Haya,
Jina langu naitwa Shabani Hamisi, ni mkazi wa Mlandizi.
ndio.
Namshukuru Rais kwa msamaha ambao sijautarajia.
Ndio.
Kwa namshukuru sana, na nilikuwa naomba yani kama ulikuwa na biashara sisi hatuna za kufanya nje huko, pate hata vyanzo vya mitaji yani nje tupate kujishughulisha.
Kwani hilo kosa ambalo wewe ulikufanya ufungwe ni kosa gani?
Mimi binding over kosa la nani sigara.
Na sigara, bangi. Haya. Vizuri. Basi kirefu.
Zawadi boss.